Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.
Hujambo tena mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, na ni matumaini yangu kwamba umekuwa na weekend njema. Leo ni Jumamosi tarehe 9 Novemba mwaka 2019, na huu ni wakati wa taarifa ya habari za Radio Urumuri. Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Bi Ingabire Victoire Umuhoza alijiuzuru jana tarehe 8 Novemba mwaka 2019 kwa kuwa mwenyekiti wa chama cha FDU Inkingi. Habari za saa hizi zinasema kwamba Bi Victoire Ingabire ameunda chama kingine kipya cha demokrasia na uhuru kwa wote, The Party for Development and Liberty for All, Dalfa Umurinzi. Burundi, Rais Petro Nkurunziza wa Burundi aliomba asasi za usalama kukaa chonjo na kukaza usalama wakati wa mwisho wa mwaka wa 2019, wakati huu wa siku kuu pia za Krismasi. Rais Nkurunziza alikuwa akiongoza mkutano wa viongozi husika wa usalama jana tarehe 8 Novemba 2019 katika wilaya ya Rugezi. Na nchini Sudani Kusini, Rais Salva Kiir na Riek Machar walipewa siku zingine 100 ili kutayarisha vizuri kuundwa kwa serikali ya muungano nchini Sudani ya Kusini. Na katika wilaya ya Masheke nchini Rwanda, wakazi wa kisiwa cha Kirehe katika wilaya ya Nyamasheke wanalalamikia kukosa huduma muhimu za afya. Mpenzi msikilizaji, usiende mbali, hivi punde na kusomea habari zote. Langu jina ni Fabian Mwita. Tukianzia na habari za siasa na wanasiasa nchini Rwanda, ni kwamba katika tangazo rasmi lililotolewa jana tarehe 8 Novemba mwaka 2019 na chama cha FDU Inkingi, kunaarifiwa kwamba Bi Victoire Ingabire siyo mwenyekiti wa chama hicho cha FDU Inkingi tena, kwamba amejiuzuru. Bwana Justin Bahunga ambaye ni naibu wa pili mwenyekiti wa chama cha FDU Inkingi alielezea kuwa kujiuzuru kwa Bi Ingabire Victoire kumekubaliwa na kwamba wanamshukuru kwa kazi alizozifanya ikiwemo kuhatarisha usalama wa maisha yake, kuacha familia yake kutoka uhamishoni na kuingia katika nchi ya Rwanda akikipeleka chama cha FDU Inkingi nyumbani na baadaye akapelekwa kuishi katika korokoro na jela za taifa kabla ya kuachiliwa. Tangazo la viongozi wa FDU Inkingi lililotiwa sahihi na Bwana Justin Bahunga linatangaza kwamba Bwana Justin Bahunga ndiye kaimu mwenyekiti wa FDU Inkingi kwa sasa hadi uongozi wa chama utakapokutana na kumteua mwenyekiti mpya. Bi Ingabire Victoire Umuhoza aliongoza chama cha FDU Inkingi kwa muda wa miaka 13 hadi leo. Na leo hii habari zilizoamkia zikigonga vichwa vya habari ni kwamba leo tarehe 9 Novemba mwaka 2019, Bi Ingabire Victoire Umuhoza aliongoza chama cha FDU Inkingi kwa muda wa miaka 13 hadi sasa. Na leo Jumamosi tarehe 9 Novemba mwaka 2019, Bi Victoire Ingabire Umuhoza alitoa tangazo kwa vyombo vya habari na akatangaza kuundwa kwa chama kipya cha kisiasa cha mlengo wa upinzani nchini Rwanda. Chama kipya cha Victoire Ingabire kimepewa jina la Development and Liberty for All, DALF, yaani chama cha maendeleo na uhuru kwa wote, Umurinzi. Bi Victoire Umuhoza aliyetia sahihi kwenye tangazo la kuundwa kwa chama cha maendeleo na uhuru wa wote Umurinzi alisema kuwa chama kitaongozwa na kamati kuu ambayo itatangazwa hivi karibuni. Vilevile Bi Ingabire Victoire Umuhoza Alitangaza kuwa katiba na manifesto za chama chake zitatangazwa hivi karibuni kulingana na sheria na mwongozo wa vyama vya kisiasa nchini Rwanda. Unaendelea kusikiza taarifa ya habari za Radio Urumuri. Burundi. Katika mkutano wa jana tarehe 8 Novemba mwaka 2019 uliofanyika katika wilaya ya Rugazi, wakiwemo viongozi wa jeshi na polisi la taifa na wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya, Rais Petro Nkurunziza aliomba viongozi kukaza usalama kote nchini na hususan kwenye mipaka na nchi ya Rwanda. Alain Diomede Nizeyimana ambaye ni msemaji wa Rais Nkurunziza alisema kuwa Rais Pierre Nkurunziza alisisitiza kuwa usalama uchungwe vikali wakati huu ambapo uchokozi kutoka nchi jirani ya Rwanda uliongezeka. Msemaji wa Rais Nkurunziza alisema kuwa Rais aliwaomba maafisa wa usalama na viongozi wengine kurahisishia wananchi kuwa na siku kuu njema za Krismasi na mwaka mpya wa 2020. Habari zilizotangazwa na Sauti ya Amerika zasema kuwa Rais Nkurunziza alionya kuwepo kwa sakata za vurugu miongoni mwa waumini wa baadhi ya makanisa nchini Burundi. Inasemekana kuwa katika sheria zinazotarajiwa kuwekwa ili kudhibiti migogoro ya makanisa ya Burundi, hakuna mgeni atakayeruhusiwa kuwa kiongozi wa kanisa. Sudan Kusini. Bwana Sam Kutesa, waziri wa mambo ya nje wa Uganda, alitangaza kuwa Rais Salva Kiir wa Sudani Kusini na kiongozi wa uasi Daktari Riek Machar waliongezewa muda wa miezi 3 ili wapate muda wa kuandaa vyema uundwaji wa serikali ya umoja wa taifa. Gazeti la Saturday Nation liliandika kwamba katika mkutano wa Entebbe uliokamilika jana tarehe 8 Novemba mwaka 2019 chini ya mpatanishi mkuu Rais Museveni Yoweri Kaguta wa Uganda, viongozi hasimu Salva Kiir na Riek Machar wanafaa kupanga vizuri zoezi la kuunda serikali ya muungano wa taifa. Kwa upande wake, Rais Museveni alionya kuwa ni vyema kuweka mikakati madhubuti ili kuepuka mauaji zaidi nchini Sudani Kusini. Ukirejea katika Jamhuri ya Rwanda, shirika la utangazaji la Sauti ya Amerika inatangaza kuwa wakaazi wa kisiwa cha Kirehe kilichoko katika ziwa la Kivu katika wilaya ya Nyamasheke wanakabiliwa na ukosefu wa huduma za afya. Kisiwa cha Kirehe kina jumla ya wakaazi 1100. Wananchi wa Kirehe waliambia Themistocle Mutijima wa Sauti ya Amerika kwamba wana zahanati moja ambayo inafunga huduma zake saa 9 za jioni, na wakazi wa Kirehe wanaomba kuongezewa wahudumu wa afya pamoja na dawa ambazo zitawawezesha kupata huduma hata wakati wa usiku. Na wakazi wa kisiwa cha Kirehe wanazidi kulalamikia kupeleka wagonjwa katika hospitali ya Kibogora iliyoko katika wilaya ya Nyamasheke kwa umbali wa zaidi ya kilomita 10 kutoka kwao. Kwa jumla, wakazi wa kisiwa cha Kirehe wanasema kuwa hawapati huduma tosha na ya muhimu ya afya. Ruwaza ya serikali ya Rwanda ni afya bora kwa wote, lakini kwa mujibu wa habari za Sauti ya Amerika, muuguzi mmoja anahudumia wagonjwa 1000 tu, kiasi ambacho ni kwamba ni kidogo. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hizo ndizo habari ambazo tumekuandalia leo Jumamosi tarehe 9 Novemba mwaka 2019. Lakini kabla ya kukuaga, ningependa nikukumbushe kwamba Bi Ingabire Victoire Umuhoza alijiuzuru jana tarehe 8 Novemba mwaka 2019 kuwa mwenyekiti wa chama cha FDU Inkingi, na leo Bi Victoire Ingabire alitangaza kuunda chama kipya cha Maendeleo na Demokrasia kwa Wote. Rais Petro Nkurunziza wa Burundi aliomba asasi za usalama kukaa chonjo na kukaza usalama wakati wa mwisho wa mwaka wa huu wa 2019. Na Rais Salva Kiir na mpinzani wake Riek Machar walipewa siku zingine 100 ili kutayarisha vizuri kuundwa kwa serikali ya muungano nchini Sudani ya Kusini. Na wakazi wa kisiwa cha Kirehe katika wilaya ya Nyamasheke nchini Rwanda wanalalamikia ukosefu wa huduma ya afya. Naam, mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, sina la ziada ila kukutakia tu kuwa na weekend njema. Langu jina ni Fabian Mwita. Alamsiki, tuonane kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na Mungu awape neema na subira. Kwa heri ya kuonana.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.